Baridi. Sukuma huko sasa.
Hapo jiulize.
Sukuma huko hela.
Jiulize hapo.
Vipi? Ngoja nikumalize leo wewe.
Tia buku tuondoke, mchezo uishe mapema.
Nenda kwa kidemu chako leo ukachukua hela zote.
Alafu mimi sitakagi.
Hapo kichwa hiyo.
Hapo vipi?
Sasa.
Ah, nakula.
Wewe mtoto tu, wewe mchumba tu.
Fresh. Sema poa, jiulize tena. Hapo vipi hapo? Weka juu. Mbona mapepe?
Mimi naizima.
Mbona unaweka hela kwa kujisikilizia mdogo wangu?
Buku ya dagaa hiyo babu. Hiyo babu.
Baridi hii hapo. Tuondoke mama. Tia buku mdogo wangu tuondoke, michezo hii hapo. Sondo hiyo hapo.
Yapo wewe.
Weka hapo.
Ya kwangu.
Oya.
Wapi?
Kashaliwa umeushu. Vipi wewe?
Shapiga wewe.
Oya. Weka. Mlevi tu ana hela ana nini hapa? Una jambo nini? Hela wewe mlevi na nini hapa?
Weka dau hapo.
Weka dau nini? Weka dau buku.
Acha maneno babu, weka hela hapo.
Tia buku, dau buku.
Mwanangu weka mwanangu tumchukue tunamaliza mbona wewe?
Tia buku hapo nini?
Mbona mwepesi?
Mchezo buku. Mchezo buku, tia buku tuondoke. Dau buku tuondoke misondo. Mlevi ana lolote, ana nini?
Nakubali mwanangu. Yeah.
Mkopeshe mwanangu. Kwanza mlevi ana hela makaratasi tu mswaki, mswaki anatembea na mswaki mlevi wa nini wewe? Ana hela sasa kuja kucheza kamaje? Misondo mwazime.
Sema sio kweli, sio kweli.
Mwazime buku mwenzao acheze.
Buku wapi buku wangu nachukua?
Mlevi nini leo afu mieyusho leo usilete mieyusho ondoka zako hapa. Hapo mlevi ni mieyusho kweli nasikia.
Bwana tatizo nini bwana?
Ah, tuta mieyusho.
Sema nini mwanangu?
Tia buku mchezo uendelee. Hauna buku mimi nijikatae.
Sema hapa. Sema hapa mwanangu kama umenizingua mwanangu, unajua kama picha picha ujue.
Oa, shaliwa huku.
Wewe unalaje hivyo?
Kwa buku hii.
Unalaje hivyo? Unalaje hivyo mwanangu?
Sasa nini? Sio kinyonge eti mtoto anatema pepe, wewe hapa kafunua kichwa kaliwa atakatema pepe, hajaliwa hiyo.
Onge hivyo. Ah, sio kweli. Oh, sio kweli, sio kweli kabisa ujue.
Atakajaliwa, kamaja atakongeze huyo.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Mchezo usimeona mwenyewe.
Mchezo mwana mwenyewe wapi kati unaifanya unaleta mjini?
Tumecheza wawili, umeliwa. Mijini wapi?
Oya wewe umenidhulumu mwanangu.
Oh, hawa ndio mieyusho wa kuja hela za njaa.
Ah ah. Oya hiyo hela inayomba kwanza.
Wewe dogo vipi?
Achana na mimi wewe.
Bro, umeona hivyo unaleta ugegea hapo?
Alafu naye mlevi usinizingue.
Kaleta ugegea mimi nimeka kichwa, nimepatia kabisa mchezo kwangu afu dakika mwisho anachukua hela kivipi kama sio unyonge?
Lakini
Mchezo kichwa, sikia hapo.
Unajua wewe kanizingua mchezo kwangu anachukua langu huyu.
sikiliza mdogo wangu, mbona mwanzo hapo umeliwa vizuri?
Kafunua kichwa, mtoto kafunua kichwa kaliwa.
Ndio.
Kafunua kichwa kaliwa.
Sasa
Sasa jizingue.
Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli ujue bro.
asubuhi nenda kalale. Asubuhi saizi bwana.
Bro, mimi nilimwita
Tusipigiane kelele.
Sasa mambo asubuhi na langu inahusiana nini bro?
huyo.
Mimi mbona sikuelewi na wewe unaongea.
Ah, ana lolote huyo mlevi.
Babu hatujakuita hapa bwana.
Alafu mlevi usituzingue mlevi ujue.
Sasa hatujakuita hapa bwana. Wewe kama vipi ondoka bwana.
Wewe mlevi kama vipi ondoka zako hapa unatufanyia nini hapa
Kalale. Bana
Ah, sio kweli
kwanza?
asubuhi nenda.
mwanangu. Kile wapo na laje langu kinyonge.
Ya ondokeni hapa. Umetaka kucheza kamari umeliwa, huna lolote ondoka
Dogo wangu wewe. Unasikia?
Oya wewe unajua
hapa kwanza.
Sikiza basi, sikiza.
nakuja nakukaza ujue.
Unasikia? Sasa wapi sasa nini wewe?
Wewe sikiza. Nisikize basi. Dogo.
Alafu wewe kalala kwanza ondokeni miaisho nini maskani?
Wewe kakubwa, chukua mtu wako.
Wewe
Sikia.
wewe mlevi piga watu.
Chukua basi ondoke. Sasa asubuhi sasa mna nini mnatania miuso?
Unasikia? Vipi kweli miaisho nini? Ondokeni wote, ondokeni. Ondokeni hapa maskani hapa mieyusho kweli. Alafu nyie msije tena maskani hapa mwanzo na mwisho leo.
Wapi mpotee?
Tokeni hapa.
Madogo leo na
Dawa ziko. Tangu nilipokutuma unajua kabisa mama anaumwa. Unarudi saa hizi.
Alafu unakuja unanyata. Dawa nilizokutuma ziko wapi? Umeenda umezurura masaa kibao. Unarudi saa hizi na unajua kabisa mama anaumwa. Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Ni mtu gani ambaye hauna huruma na mama yako? Akizidiwa, akifa, au unataka mama afe? Nashindwa kukuelewa. Nashindwa kukuelewa na mambo ambayo unayafanya. Dawa ziko wapi? Naomba dawa. Naomba dawa. Nipe dawa.
Umesubutu kunipiga mimi. Umesubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga kibao katika shavu langu mimi. Vita ulioianzisha nitaimaliza. Vita ulioianzisha kaka, nitaimaliza.
Unataka kunipanda kichwani. Unataka kunitibua. Unanitibua Chado, si ndio? Tibuka.
Tibuka, wewe si mwanaume. Wewe si una nguvu. Wewe si unaweza kunipiga mimi. Nipige. Nipige. Nipige.
Chado, Chado. Nitakuharibia.
Niharibie.
Nakwambia kabisa nitakuharibia.
Usiniharibia, niharibie na nilishakutangazia vita. Mbele ya mama unanidhalilisha, unanipiga mimi kibao chako katika shavu langu. Unajifanya una huruma sana. Unajifanya unajali sana. Umefika pabaya sana.
Utanifanya nini? Utanifanya nini mimi wewe? Utanifanya nini?
Unasemaje? Subiri, subiri uone. Wewe una nguvu. Wewe unajali. Wewe unajali. Umeamua kunipiga mimi mbele ya mama kunidhalilisha. Nakuahidi. Nakuahidi. Nakuahidi tena. Hii vita si umeianzisha. Hii vita si umeamua kuianzisha. Sasa nitaimaliza. Mimi hapa nitaimaliza. Utaona. Jiandae.
Unachokitafuta utakipata. Utakipata.
Unitishi. Unitishi kwa lolote, kwa chochote. Wewe si kitu kwangu. Huwezi kutisha maisha yangu. Mimi ndo simba kwenye huu mtaa. Subiri. Umenipiga mimi? Mimi katika huu mtaa, mimi naogopewa. Wewe umekuwa nani? Umekuwa nani? Nakuheshimu sana lakini umevunja heshima yako leo. Umenishusha thamani na umetangaza vita kubwa sana. Sasa subiri, narudi na nikirudi sirudi kwa mikono yangu. Kifo chako kitaangukia katika mikono yangu. Mimi nakwambia tena. Mimi ndo simba kwenye lichaka, mimi ndo simba. Wewe umekuwa nani? Sasa subiri, narudi, narudi. Napenda sana ugomvi, napenda sana shari.
Furaha havipo tena.
Wewe chatoki kila siku asubuhi umekesha, jioni umekesha.
Pombe my life.
Mazoezi unapenda mdogo wangu, lakini wewe ndio hivyo. Mbili hiyo. Acha pombe mdogo wangu, fanya mazoezi. Half. Nne. Half. Ah, huyu naye kazidi pombe bwana huyu. Ah, chana naye. Sita. Half. Saba. Half hiyo. Nane. Half. Dogo. We dogo. Dogo vipi dogo nakuita hapo ume mwanangu. Dondoka. Habaridi.
Bro wangu mwanangu kazingua yani.
Kazingua nini mdogo wangu? Nipange basi mdogo wangu, kazingua nini? Maskani hii hapa mimi ndo wa kwako. Nipange mdogo wangu, shida nini?
Kanipiga mabao kinoma huko huko nakuambia.
Sasa yako mwenyewe yule kiande tu nini sasa? Yeah?
Yaani kanifanya mwanangu mpaka nanipeleka kaimawazo ni kwenye vita yani katangaza vita kinoma yani.
Sema mdogo wangu, vita gani mdogo wangu? Kumbuka mdogo wangu, shida nini?
Nimetoka maskani naelekea home. Nafika home pale. Ghafla tu bro mwanangu anakuja kunishika mimi kunipiga kitasa rafiki yangu. Hivi inakuwaje basi kila kama uangalie.
Anakupiga pigaje mwangalie.
Ndo kama hivyo bro, mimi kanikanda kanipiga mabao kinoma, kaleta dharau humu mbele ya bi mkubwa. Mimi anakuja kunishika mkono mwanangu, anakuja kunikunja kabisa na nikanda bro mwanangu kinyonge kabisa, mimi na bro wangu vidali. Bro mimi nilija Dusko nikachukua dawa za bi mkubwa.
Ehe, hebu tuambie. Wewe umepeleka wapi bibi?
Wewe kuhusu.
Umeona?
Wewe dogo utakuwa mpendi.
Huyu nawaambia kila siku mieyusho.
Dogo wa maskani afu unakuja kumkandia inakuwaje?
Kila siku nawaambia udogo mieyusho amnielewi.
Inakuwaje baba?
Udogo mieyusho. Maliza naye wenyewe. Misimu.
Dogo, hela ile ilienda wapi?
Hebu funguka chapu mwanangu, funguka chapu.
Ongea mdogo wangu, hela ilienda wapi?
Nini tujue?
Hata kama tunaenda kumkunja wewe tunamkunja kisawa sawa yani.
Sasa dakika mwisho leo mimi kuna mazingira nimekutana nayo huko, unajua? Hapo dakika mwisho sasa nikaangalia mimi mfukoni na pecha ya lolo, nimeamka vibaya kinoma mabrasa. Unajua?
Ndio.
Dakika mwisho mimi nakuja zangu maskani hapa nakutana na chafu tatu. Unajua? Na chafu tatu mimi nikaona ngoja mazingira nijaribu nitapata hata mtaji. Unajua? Dakika mwisho mimi na force mazingira lakini za mentality kwa mwanangu yule pale. Unajua? Kwa mimi kalimaliza. Mimi naingia humu mweupe yani. Unajua?
Kwa maana dogo ulipunu.
Kalipuna ndio, yani kalipuna yani kanimaliza kabisa.
Sasa dogo analeta sound kumbe wewe pewa hela kanunue dawa na kuja kucheza kamari.
Sio unaongea nini? Unaongea nini?
Wewe dogo unachezaje kamari wakati hela umepewa kanunue dawa bi mkubwa anaumwa?
Eh. Wewe unataka mkubwa?
Hapo dogo kumbe unaleta masia. Afu unajua wewe mimi kuangalia muda kumbe wewe ndo unamzingua dogo. Dogo kwanza tembeni, tembeni bwana. Yaani uko lazi kwanza ndani kwa ajili ya kucheza kamari.
Dogo mkubwa kweli huyu.
Wewe dogo vipi? Afu dogo tembea.
Alafu toka hizo tokeni hapa
Dogo tembea. Huyu anamzingua dogo huyu.
Unamzingua vipi?
Kila siku kavesha dogo unampeleka kwenye mazingira, unampeleka kwenye dogo tembea.
Kweli.
Dogo hapo jua mlevi anakuzingua huyu. Mimi nakucha wewe.
Tokeni, ondokeni.
Hapo wewe mbona ukwambishi hivi? Wewe. Wewe mlevi unamzingua dogo huyu.
Chapeni huko, ondokeni.
Wewe huyu mdogo wako unampoteza. Huyu chatungi, huyu kila siku anakushauri kunywa ulabu. Tembeeni bana. Dogo analeta maseke kila siku, nendeni bana. Oya, mna sizi nini? Zingua wewe. Acha maswala yako ajabu wewe.
Hapo choma moto kaka, choma moto.
Unamsumbua mtoto wewe. Uchome moto nini wewe?
Mfano toka huko.
Na ulevi wako uchome moto nini? Unafundisha ulevi tu mda. Tembea bana, tembea bana.
Hakuna
Uko mkubwa nini?
choma moto, choma moto, choma moto.
Chome moto nini?
Zompa, nishamhudumia mama kila kitu ndani, kwa nishamsafisha, nishampa chakula. Sasa acha mimi niende nyumbani nikaangalie mazingira mengine.
Sawa, ila mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Nikushukuru sana kwa moyo ambayo umenionyesha, kwa sababu katika kipindi chote hiki ambacho mama alikuwa anaumwa, mimi sikuona mtu wa karibu ambaye alikuwa anaweza kunisaidia. Mara nyingi huwa nachoka sana na huwa sijui kitu gani ambacho mimi nifanye, kwa sababu yule ni mtu mzima, alafu isitoshe mimi ni mzazi wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi nilikuwa nashindwa kumsaidia. Nashukuru sana kwa moyo ambao umenionyesha. Sawa, wewe ni ndugu yangu, lakini sio kila ndugu ambaye ana moyo kama wa kwako. Sio kila ndugu ana moyo kama wa kwako. Ni moyo wa kipekee sana. Mungu atakulipa katika hili ndugu yangu.
Usijali. Na vipi kuhusu mdogo wako Chado? Ameenda wapi?
Yaani kuhusu Chado sijui hata nikwambie kitu gani. Kwa sababu yani Chado kwanza amebadilika sana. Nashindwa kumuelewa. Huwezi amini, yani tangu mama aanze kuumwa hajali. Anaweza akaondoka asubuhi hapa akatoka akaenda kwenye shughuli zake, hata asiulize mama anaendelea vipi. Kaamka huyo, akirudi usiku ndani, akitoka asubuhi hivyo, yani anajali tu mambo yake. Yani ni tatizo. Ni tatizo tena sio dogo.
Ila usijali ndugu yangu, huo ndio ukubwa na haya ndio maisha. Na pia hizo ndio changamoto za katika maisha. Ila mimi naamini tu mama kwamba atapona, atakaa sawa, atarudi katika hali yake ya kawaida, atakuwa kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo usiwe na mawazo sana. Kikubwa tu kumpa moyo mgonjwa, pia kuwa na uvumilivu. Sawa ndugu yangu. Basi acha mimi niende.
Basi poa, utamsalimia shangazi. Poa.
Ashura sasa nipenda Asha. Na Ashura.
Shula mpaka ule pale mama yule pale bonge.
Mobeto.
We zali ze afu mama mwenzako unataka nishike nikupe simu.
Mobeto. Oh.
Kesho nataka niende kwa mtaalamu wangu mimi sawa?
Usitoe.
Tukamloge Beyonce kwanza.
Usitoe. Usitoe siri, usitoe.
Unamjua Beyonce?
Utamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Nataka nimiliki Goma. Uza nyumba, uza nyumba.
Utamwaga. Useme
Unafanyaje?
Unaondoka.
Unafanyaje?
Una log out.
Sikia nikupe nani sasa moja ya kuondokea.
Usijampe. Usijampe.
Umeshachukua akiba yote?
Unanizingua.
Asubuhi utaamka nao breakfast.
Asubuhi nikifa rafiki yako utalia utasheka.
Ukifa tunapiga mikaivanti, kunywa pombe sana. Kabla hujafaa nakufa bi mkubwa kwanza, alafu wewe baadaye wewe ufi.
Ah! Umenifurahisha sana rafiki yangu. Umenifurahisha. Oya, good morning. Ah.
After evening.
Good bye.
Poa.
Wewe umekaa mpaka sasa hivi nje. Upo tu kama gogo. Wewe mtu gani wewe? Eh? Kaa ndani unakuwa kama mwanga. Sikia. Hapa mjini wewe watakuoa. Watakuoa. Watakuoa.
Sawa.
Ah. Ya mpenzi hujaanguka, hujamwagika. Eh. Wewe mchawi wewe. Uniangalia sana, uniangalia wewe mpaka nimedondoka. Kama sio uchawi nini wewe? Huyu mchawi huyu, unaona? Ami kanishindwa, umenishindwa ng'oo unipate. Wewe nini? Unataka kunioga mimi wewe? Mimi pombe ndo itaniweza. Sio wewe. Mamangu! Mamangu mie. Wewe nyasi wewe unasubutu kumshika askari rais wako. Aya!
Kwa hivyo ulivyo, rudi ukalale huko huko ulipotoka, lakini sio hapa.
Wewe kama nani na hapa? Nyumba ya mamangu. Mimi hapo wewe kama nani unazenje? Naenda ndani. Naenda ndani wewe nani?
Nishakwambia nini? Nishakwambia uendi kokote. Sasa mimi nishaongea. Yaani wewe hivyo uingii ndani. Yaani wewe utaenda kulala kilabuni na wale wenzio, sio humu ndani.
Wewe. Umambo ya refu yangu achana na wewe kama nani mbulila wewe. Wewe unaingia kipafu ulichokuwa nacho. Unaingia urefu. Una
Unasema kwenye hizo pombe zako dili, si ndio? Kwenye hizo pombe si dili. Sasa enda kalale na wale wenzio.
Wewe umeamua kunilaza nje, si ndio? Unaondoka. Wewe ndio maana unenepi kwa sababu una roho mbaya. Na wewe mchawi wewe. Wewe mchawi wewe. Mimi nakwambia ndio nakuchana leo kama uko hujui. Umelisi mila za mababu zako. Unenepi. Na huo mremba utoki kichwani, ndio uchawi wenyewe. Umfikie umeikomoa. Hujaikomoa no. Hapa hapa asubuhi haikuta hapa hapa. Hapa hapa mlangoni leo. Hapa hapa mlangoni. Ukifungua mlango asubuhi utanikuta hapa. Afu upite bila salamu wewe. Wewe unaifanya unajua wewe unaifanya kaka. Kaka gani wewe? Wewe nakutamani wewe. Nakuja kuuza nyumba na pamoja na nyinyi wote na wauza. Design. Pombe. I love you. I love you pombe. Goodbye.